Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania wameweza bwana kutia neno kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukivujisha kuhusiana na issue hii ya simu ambayo Rita alipewa na Diamond Platnumz na Baba Levo akawa ameahidi kuifata. Ambako Mange Kimambi anasema habari tulionayo Mange Kimambi kuhusu iPhone aliyoongeleaga Baba Levo aliyonunuliwaga Rita na Diamond ni kwamba story iko hivi: Zuchu alimnunulia Diamond zawadi, anasema zawadi ya simu. Yaani badala Diamond yeye ndo ampe simu Zuchu, yeye Zuchu ndo akatoa pesa zake benki akamnunulia Diamond iPhone mpya. Si mnajua zile zake za kumnunulia Diamond vijizawadi, mara amnunulie chain, mara sijui nini, hata iPhone akamnunulia. So anasema iPhone ikaletwa location ana shoot, yuko na kina Baba Levo pamoja na Rita. Ndo Diamond akampa mtu ahamishe vitu vyake vyote kwenye hiyo simu mpya, ahamishie vitu vyote kwenye hiyo simu mpya, then simu aliyokuwa akitumia akampa Rita hapo hapo mbele ya kina Baba Levo na mabosu juu. Kina Baba Levo akampigia makofi na kelele nyingi za kichawa. Ndio maana Baba Levo anadai hiyo simu, ndio maana Baba Levo anadai hiyo simu na sio iPhone brand new, ni used. Na tuseme kwamba indirect alipewa na Zuchu hiyo iPhone. Zuchu ndo mwenye haki ya kumdai Rita hiyo iPhone na sio Baba Levo. Kwenye comment section huyu akaja akasema, na kwa nini umnunulie mwanaume simu? Huyu akasema pia kwamba hicho kidemu utakiponza sio muda. Hutajua kwamba hutojua kilipopotelea. Diamond ni fundi wa vita. Haya, Mange Kimambi akaja akasema mbona Hamisa kamshindwa? Huyu akasema pia kwamba mnapenda kukuza vitu. Sasa kwani kumnunulia mwanaume wako simu ndio kitu cha kushangaa? Tena mwenye hela anajua itarudi, tena mwenye hela anajua itarudije. Mange Kimambi akaja akasema we naye Zuchu anarudisha pesa gani kutoka kwa Diamond? Kila anachofanya hata akijamba asilimia 60 ya kipato chake anabeba Diamond. Bado na zawadi amnunulie. Sasa kwamba zawadi nitakayonunulia mwanaume labda chakula tu. Na tuna kila wote mwanzo mwisho. Akasema pia kwamba tuseme wote Zuchu ni ng'ombe. Zuchu ana wanafiki wanamzunguka kibao maskini. Kwani uko sasa hivi ni saa ngapi dada Mange? Kasa kwamba tulikubaliana zawadi mwisho boxer ya 5,000. Story ishe bila kumtaja Zuchu. Nadhani unaweza kunenepa ghafla Mange Kimambi. Dada ungelala kwanza please. Baba Levo naye ana haki ya kudai mali ya baba yake. Huyu akasema kwamba huyu Mange Kimambi ana chuki binafsi na Zuchu. Maana kila kitu Zuchu. Kama vile mnatembea na mwanaume mmoja. Najua haiwahusu lakini leo nimemnunulia abaya mke wangu. Huyo Rita asipomletea dada wa taifa kwamba huyo Rita asipomletea dada wa taifa mdomo atafaidi mno huku jamani Insta. Yaani kuna watu hawana boundaries. Ndio maana hata mfanyakazi kashajisahau kuwa kaajiriwa, anajiona na yeye ni mmiliki wa kampuni. Hawa wote walijua kuhusu Rita ila walikuwa wanachekelea tu huku wanampamba Zuchu. Ndio maana sitaki urafiki na mashemeji wala mawifi, wana unafiki mkubwa sana.